Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Haya ndiyo mambo ambayo serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Daktari Hussein Mwinyi ndiyo tuliyokuwa tunataka vijana wa Kizanzibari waweze kuyatambua haya. Kuna watu wanachukia tukijenga haya magorofa, wanahisi wana Mwambe, wana Kiwani. Na ndugu zangu wa Zanzibari, kama nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye magorofa haya mazuri, wanahisi nyinyi hamna haki ya kusoma kwenye maabara hizi nzuri, lakini sisi tunawaambia hii kazi tunayoifanya wala si kwa ajili ya sisi, ni kwa ajili ya vijana hawa ambao vijana wa kimaskini watakwenda kusoma kwenye shule nzuri, na hawa ndio watakuwa madaktari wa kesho, hawa watakuwa walimu wa kesho, hawa watakuwa mainjinia wa kesho, na hawa ndio watakuwa makamu wa pili wa rais wa kesho, na hawa ndio watakuwa rais wa Zanzibar wa kesho. Tusipofanya hivyo, tutakuwa hatujawatendea haki vijana hawa. Na waomba wazee wangu wa Mwambe, na waomba vijana wa Mwambe, muda umefika huu, lazima tuelimishane. Tunachokihitaji ni maendeleo ya watoto wetu. Tunachokihitaji wanafunzi hawa tuwasimamie wasome vizuri. Huu si wakati wa kumwambia mwanafunzi agome kwenda shule. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda barabarani kaandamane. Huu si wakati wa kumwambia kijana nenda kampige kijana mwenzako. Muda huo ulishapitiwa na wakati, na sasa ni muda wa maendeleo. Na mimi nawaahidi serikali yetu itakuwa shupavu zaidi kuhakikisha tunasimamia maendeleo ya sekta ya elimu, lakini na maendeleo ya sekta nyingine.
Wanafunzi hawa 51 ambao wamefanya asilimia 29 ya ufaulu wao katika skuli hizi mpya za ghorofa, tumefanya analysis, wamethibitisha kitaalamu kwamba siku zote unapoweka mifumo bora ya elimu matokeo yanakuwa mazuri. Wanafunzi wanakuwa ni wale wale, walimu wanakuwa ni wale wale, mifumo. Mheshimiwa, hapa tumehamisha jengo tu, mwaka wa mwanzo wamefika asilimia 29 vipawa na michipuo. Hii ndiyo neema ya Dr. Mwinyi aliyoahidi na tumeiona. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa mifumo hii, na huu ni mwaka mmoja tu amehamia, maana yake miaka itakapoendelea kwenda majengo akiendelea kufunguliwa, lengo la serikali kuondoa zero Zanzibar na failure litafikiwa 100%. Mheshimiwa, hizi salamu mpelekee Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa, skuli hii imejengwa na kampuni ya Mwinyi Building Contractors na kusimamiwa na mshauri mwelekezi kampuni ya serikali au taasisi ya serikali Zanzibar Building Agency ZBA. Gharama za ujenzi huu ni shilingi za Tanzania bilioni 4.2 na ujenzi umekamilika kwa 100% na leo tarehe 2 Januari 2025 Mheshimiwa mgeni rasmi utatufungulia rasmi jengo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii ni ya msingi, ina ghorofa mbili na madarasa 29, vyoo 25, ofisi ya mwalimu mkuu pamoja na ofisi ya mwalimu mkuu msaidizi. Kuna ofisi tatu za walimu, kuna ukumbi wa mkutano, kuna maabara, chumba cha tehama na kompyuta zake, chumba cha kuswalia kwa wanawake, kuna maktaba na chumba cha ushauri na saa. Mheshimiwa mgeni rasmi, skuli hii itakuwa na uwezo wa kuchukua wanafunzi 1303 kwa wakati mmoja, kwa wastani wa wanafunzi 45 kwa mkondo mmoja.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.